Anakataa kutoa hela matumizi.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin.
Anakataa kutoa hela matumizi.
Ligi imekwisha.
Mapema.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Dulillahi rabbil alamin.
Asante Mungu.
Ndio yale kad aflaha man zakaha wa kad ghaba man dassaha kadhaba thamudu idh ba'atha faqala lahum rasulullahi naqata Allahi fakadhabuhu fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim wala yakhafu.
Tazaka. Zakaha. Kadhabat thamud bitaqwaha. Ashkaha. Wasuqiyaha. Faqaluha. Fasawaha. Uqubaha.
Bas.
Kaka, ngoja niwaambie kitu kimoja. Ligi Kuu Tanzania Bara, ukitaka kuwini ubingwa, kwanza mkande wanasema mpinzani wako au mtani wako wa jadi.
Ndio. Ndio.
Sisi mtani wetu wa jadi ni Kolo, kashakufa nje ndani. Mechi ya kwanza kala goli 1-0, mechi ya pili kakimbia mechi kala chuma 3-0.
Ehe. Aya.
Ukitaka tena kuchukua ubingwa, mkande wanasema mtu ambaye unashindania naye ubingwa, title contender mwenzio, ambaye sisi kwetu ni Azam Football Club, ambaye raundi ya kwanza alitufunga, raundi ya pili alikisasi haki kimemkuta.
Umesoma? Umesoma?
Na hiki ukikipeleka kwenye mechi za kimataifa, 1-0 katufunga nyumbani kwetu, 2-1 tumemfunga nyumbani kwao. Kama ile fainali, asi wakubwa bwana, tunakumbuka matukio makubwa makubwa.
Nakumbuka. Ndio.
Kama ile fainali tuliocheza na Usma, wakatufunga nyumbani 2-1, tukawafunga kwao 1-0. Wanaume hao, sio ati hatumwagi machozi, sio kufuzu nusu.
Sijui mpaka mafuta ya Mwamposa ndo.
Yani unajua kuna vitoto vingine vya kiume lakini kama vimeacha njia au wamelefti.
Hatuna hayo mambo. Sijui.
Mtoto wa kiume unafuzu nusu fainali,
Wewe vipi? Afu unayatafuta eti
unayatafuta machozi yenyewe hayatoki.
utaumwa.
Hapo ni nusu. Hapo kuna mwanaume kashadi vadi medali, yani anapoteza mechi kwa kanuni. Mwamba bado yupo. Sasa waambieni, tumelimaliza hili. Wanayanga wote tunaelekea wapi? Manyara. Tuna mechi tarehe 20.
Ndio.
Tunamaliza mechi FA, tukimaliza tunaenda Manyara. Ligi Kuu Tanzania Bara tutaenda kuweka kituo pale Manyara pale kwenda kucheza na Fountain Gate. Hili limeisha, tumeshalimaliza.
Mlikuwa mnaliwaza eh?
Dadangu, ikitokea mtu amekufunga kwenye ligi, usikubali akufunge mara mbili. Kawaambieni, wewe peleka ujumbe, usiniangalie vibaya. Unaniangaliaje hivyo? Peleka ujumbe kwa zaka za kazi. Mpelekee ujumbe Bakhresa. Yule mwanaume kwa nini afungwi mara mbili na nyinyi mlikuwa mna uwezo huo? Kwa nini afungwi mara? Sisi huwezi kutufunga nje ndani kwenye ligi hii. Hii ligi.
Hakuna.
Haya, wale tufunga raundi ya kwanza nini kimewakuta?
Alimanusura lakini leo.
Huyu anamtaja Ali na Manusula.
Amanusura.
Anamtaja Ali.
Wanakaa wapi hao? Ali na Manusura wanakaa wapi ndugu?
Kaka, kaka, levo zako tena za kubishana na Yanga zilishaisha leo.
Hapo hapo VIPA hapo. Mimi najua
Kashindane na Singida.
Yaani wewe saizi mtafute Singida.
mpira. Wewe unaongea lakini mimi najua mpira.
Saizi wewe mtafute Singida, si unaujua? Kabishane na Masanza, kabishane na mashabiki wa Singida. Sasa sisi tunaongoza ligi. Tumeshakuacha wewe hapo unagombania nafasi ya tatu na Singida. Unaongeaje na sisi?
Sio mbaya, sio mbaya. Kwani si mpira?
Wewe umeshalizika na ndio maana Azamu haifanikiwi.
Sinazungumzia mpira. Sawa.
Kashalizika huyu.
Sijarizika. Mpira ni matokeo matatu.
Umelizika.
Amepewa na ukwaju katulia.
Matokeo matatu kila siku unafungwa wewe. Unagombaniaje nafasi ya tatu saizi?
Si mechi ya kwanza nimekupiga, nafungwa kila siku wakati nimekupiga game ya kwanza kaka.
Kwani usigombanie ubingwa? Jamani, wana Yanga.
Game ya kwanza nimekupiga. Unaniambiaje nafungwa kila siku wakati nimekupiga game ya kwanza?
Wewe umenifunga game ya kwanza. Mimi nimekufunga ya pili.
Si ndio?
Wewe uko nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Mimi sasa uone tofauti hapo.
Ya kwanza.
Yaani wewe umenifunga.
Umesema nafungwa kila siku. Tuende kwenye hoja, umesema nafungwa kila siku.
Usi umefungwa fungwa hadi mikoani ndio maana uko watatu.
Kwani game ya mwisho umetoka ngapi ngapi?
Kwani wewe ujioni kama unafungwa? Wewe Singida kakupiga ngapi?
Nani?
Mimi Singida kanifunga.
Wewe umefungwa na Tabora, kwani Tabora si ni timu kama Singida?
Mbona umefungwa fungwa mechi kibao? Mashujaa na Mashujaa,
Sijakataa, mimi sijakataa.
Godi unapoteza energy kwa muuza ukwaju.
Mashujaa. Eh bwana, naam.
Kuna maneno yamekuwa akisambaa kuwa ingetokea mngepoteza mchezo wa leo mngeidai dabi. Vipi kuelekea mchezo wa Simba bado mnauhitaji?
Ipi huyo?
Dabi. Hebu wananchi tujibu kwa pamoja.
Hawa
Hatuchezi.
mwandishi
Dabi.
hawa wanataka vya bure.
Au huyu anataka huyu anataka.
Hawa wanataka vya bure, wenzetu wanapenda mseleleko vya bure. Mnataka pointi za bure hizo.
Hatuchezi. Sisi hatuchezi.
Mtacheza hata kwa viboko.
Dabi tulishamaliza.
Hata kwa viboko mtacheza.
Hatuchezi.
Kwani wewe timu gani?
Tumalize bwana, tumalize goli kwa shairi.
Mimi ni Azam.
Tumalize goli tumwache, tumalize.
Kwani ngoja ngoja Msimnyime nafasi.
Godi.
Ngoja kwanza.
Kwa nini usicheze?
Wewe timu gani?
Mimi Azam.
Wewe Azam. Sisi tunasema mechi na Simba hatuchezi. Sisi hapa Yanga mechi na Simba hatuchezi. Wewe ya Simba yanakuhusu nini? Sisi na wewe tunacheza au tunataka turudie tena?
Mimi mwana michezo, lazima ucheze.
Wana michezo yako weka pembeni.
Kwa nini ukimbie?
Cheze kana mwana michezo, maana mwana michezo, michezo ni mingi, kacheze mdango.
Wewe tetea timu yako. Wewe Azam, wewe anakuhusu.
Mbona mambo hapo kacheze ngoma.
Kacheze baikoko kama wewe mwana michezo.
Kwa nini usicheze wakati unaangalia mpira wa miguu?
Kacheze kacheze baikoko.
Bure.
Sinema. Wanasema kwamba ubingwa huu bila kucheza na Mpanzu hamjachukua ubingwa.
Unatakaje pointi za bure?
Kwani Mpanzu nani?
Hii kauli imekaaje kwenye
Sasa mimi nawaambieni wanaotuhitaji si wako mashindano mengine na si tumo, wahangaike wanengeneke wafike fainali, kwa sababu Yanga kufika fainali ni lazima. Wanengeneke, tukutane nao fainali kwenye kombe la CRDB. Kwenye ligi mkishakutana nje ndani imeisha. Hiyo nafasi ya kurudia mechi ya tatu hakuna kwenye ligi. Wewe una nafasi ya kucheza na Yanga tena mechi ya tatu kwenye ligi?
Hatuna.
Wewe sasa huyo mwenzio
Hapana, sina.
Sasa wewe mwenyewe unaitakaje?
anaipataje? Huyo mwenzio anaipata wakati nafasi alishaipata.
Ameipata akafanyaje? Alicheza.
Kaka, gesti kishalipiwa. Kama umeingia umeondoka hujaingia chumbani, kama ulishalipa gesti, chumba chako kishatumika tayari kaka. Sisi kile chumba tushamaliza kaka.
Wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba
Narudia tena, ukienda loji au ukienda gesti ukalipa hela, kama mwanamke ajaja usimlaumu mwenye gesti.
Safi kabisa.
Mwamba kashaondoka basi.
Siku hizi wanarudishaga asilimia 20.
Nafasi ya kurudia na kolo tushamaliza kaka.
Siku hizi wanarudisha asilimia 20.
Tuendelee na mambo mengine. Mmesema wanacheza nusu fainali na wanacheza nini?
wanacheza nusu finali na nusu finali na nusu finali nusu finali.
Wanacheza. Haya, tulia. Shekhe, una shairi lolote kwanza?
Lipo.
Manake kama yataka kunitoka ya ziada. Hebu tupe kwanza shairi la leo.
Anakusikiliza. Tulomfunga Azam. Basi naiona hayo mamedia isiondoke. Haya twende. Wazee wa kukamia waite wauza ukwaju.
Naam.
Goli mbili wamekalia leo wamepigwa juju. Kileleni tumetulia, nyi wengine mtajiju. Poleni sana Azamu, kipigo kilichowakuta.
Azamu. Naam.
Poleni sana Azamu, maana leo tumewadunda.
Azamu. Naam.
Kauzeni krimu, mpira ushawashinda.
Tikirimu umewashinda.
Kama wewe mwananchi, piga makofi matatu. Ona leo tumeshinda bila mafuta ya Mwamposa waue.
Mwamposa.
Godi, kipindi cha kwanza mlitawala sana mchezo na pengine kama nafasi mlizotengeneza mngezitumia vizuri zingekuwa hata 4 mpaka 5 kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imekuwa tofauti.
Naam.
Substitution mbili ambazo kocha amezifanya, Aziz Ki na Jonathan Kangalo, ni kama zimekwenda kuikaba timu hivi. Azam wakatengeneza nafasi nyingi, wakawa wanakuja wao mara nyingi kuliko ninyi kama ambavyo mlianza kipindi cha kwanza.
Kwanza nikwambie sisi tunampongeza sana mwalimu wetu Miloud. Miloud amefanya kazi kubwa sana kwa sababu ukiangalia nature ya mechi ya leo kwenye kikosi chetu cha kwanza ambacho kimecheza takriban mechi 4-5 zilizopita, tumemkosa fullback right yetu ambaye alikuwa anaanza Israel Patrick Mwenda, leo hakuwepo kabisa sehemu ya mchezo. Tumemkosa Khalidi Aucho, maestro, fundi wa mpira, daktari, hakuwepo sehemu ya mchezo wa leo.
Maestro.
Lakini tulimkosa key master Azizi katika hicho kipindi ambacho nakizungumza, katika kile kipindi cha kwanza. All in all, baadaye tukacheza katika kucheza Pacome Zouzoua, man of the match wa mfululizo karibuni mechi 5, naye akapata injury akiwemo sehemu ya kiwanja. Hatukukaa muda mrefu tukapata tena injury ya pili ambayo ililazimisha sabu ya lazima. Kwa mwalimu kama una mwalimu kamkumbe kamkumbe, mechi kama hiyo anaweza akapoteza. Kumbuka Azam wamekamilika, hawana majeruhi, hawana adhabu yoyote, wachezaji wote wako uwanjani na mwalimu anafanya kila anachokitaka. Lakini mwalimu wetu Miloud imebidi atumie akili ya ziada kujua nani anaweza akacheza wapi na nani akacheza wapi ili mradi Yanga ipate matokeo. Makofi kwake kwanza mwalimu, na sisi kama mashabiki wa Yanga, kazi anayoifanya mwalimu wetu tunaiona. Yani sio mwalimu akamkumbe kamkumbe wa kusubiri watu wamchambulie timu mitandao. Kuna walimu wengine huko timu wanapangiwa kwenye mitandao na wachambuzi. Kesho asianze Ateba, aanze yule Mganda yule.
Nani?
Kocha naye akija Ateba nje, Mganda anaanza. Huyo kocha kamkumbe kamkumbe.
Huyo kamkumbe.
Kocha ni huyu.
Midfield anaanza kwake Duke Abuya, anacheza na Mudathir haya basi katika piki hali ya juu. Wananchi wote wanaenjoy boli.
Watu katikati wamepotezwa leo na Mudathiri haya basi.
Tactical kabisa Clatous Chota Chama. Mwamba wa Lusaka akawa pale inside 10.
Ndege alizini kwa Kome.
Amemwacha Pacome Zouzoua ahangaike pembeni. Oya nyie, sie tumekamilika ujue. Huyo Kibwana Shomari.